Karibu tena kwa mara nyingine na kwa mara nyingine hasa kwa mwaka huu 2025, ikiwa ni katika kipindi cha Walei Tuzungumze. Ni kipindi chetu cha kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2025. Hivyo basi tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa upendo, tukiwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha na kutuvusha katika yote yalikuwepo, mengine mazuri, mengine magumu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2025. Mimi ni Selina Joseph Matuja, siko peke yangu, niko na Baba Padri Vitalis James Kasembo, mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi tukukaribishe sana na tuanze kipindi chetu kwa sala. Leo tutakuambia tunaenda wapi kwa mwaka 2025. Maana mwaka jana tulikuwa na kitu kinaitwa kliniki ya uongozi. Kwa hiyo usiondoke kando ya televisheni yako, baki hapo hapo, tusali kwa pamoja, tumkaribishe Mungu Roho Mtakatifu, tutembee pamoja. Karibu baba.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii njema ya leo. Tunakushukuru pia kwa wasaa huu, umetupa kibali cha kumaliza mwaka 2024 salama, na umetupa pia kibali cha kuanza pia mwaka 2025. Tunakabidhi kipindi hiki na wasikilizaji, watazamaji wetu wote tuweze kutazama vizuri na kujifunza yale yote ambayo Mungu amekusudia yaweze kukufikia wewe popote ulipo. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee.
Amina.
Haya, mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha leo cha Walei Tuzungumze. Kama ambavyo nimekuambia kwamba mwaka jana tulikuwa tunatembea na mada kuu kliniki ya uongozi. Mwaka huu 2025 kuna nini? Basi baba, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka nyingi ambazo ametujalia. Tumemaliza mwaka 2024 salama na tumeingia 2025 kwa neema ya Mungu pia. Kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote. Basi siku ya leo tunakuja na zawadi tena nzuri ya kupendeza kabisa. Hujawahi kuisikia tangu dunia iumbwe. Ehe. Kama alivyosema mtangazaji wetu, mwaka uliopita tulikuwa tunaongea juu ya kliniki ya uongozi ndani ya kanisa. Na tukajifunza mengi. Maanake kujifunza huko ndio tulikuwa tunakwenda kliniki pia kuweza kuratibisha pia afya zetu za maendeleo yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Sasa mwaka huu tunakuja na somo zuri kabisa linaitwa karakana ya uongozi ndani ya kanisa. Karakana ya uongozi ndani ya kanisa. Ehe. Sasa kwa nini tunasema karakana? Tumechukua moja kwa moja katika maelezo ya mwaka huu wa jubilei. Mwaka huu wa jubilei 2025, maujaji katika matumaini. Tunapoongea juu ya matumaini, maana yake tunaamini kwamba lile tunalomwamini Mungu kwamba litatokea kesho na kweli liweze kutokea kwa ajili ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema jubilei 2025, maujaji katika matumaini. Kwa hiyo mantiki yake ni Mkristo mwenzangu, unapokwenda kwenye karakana unaenda kuchongwa. Unaenda kuchongwa. Wale ambao wana viti vya chuma kimekatika au kimevunjika, unakwenda kupigwa moto pale ili uweze kushikilia vizuri pia. Wale ambao wana viti vya mbao, basi nakwenda kupigwa msumari vizuri pia na kupigwa randa tena lakini pia kupigwa msasa tena ili mambo yaweze kwenda tu vizuri pia.
Kwa hiyo tunaona tunapoongea juu ya karakana ni sehemu ambapo tunakwenda kubadilishwa sura, mtazamo, sura na mtazamo pia, na ndilo ile ambalo tunasema lengo la jubilei ni uongofu. Lengo la jubilei ni uongofu, na uongofu maana yake Mkristo uone kwamba kwa njia unazopita au kwa maisha unayoishi, kumbe tunaweza tukayaboresha pia. Tunaweza tukayaboresha yakawa mazuri pia, na inawezekana. Kwa hiyo kiongozi mwenzangu au kiongozi wangu, mwaka wa 2025 zawadi hiyo tunakupa, tembea nayo kwa mwaka mzima, na sisi tunamshukuru Mungu natembea nayo mpaka tutafika 2026 tukiendelea kumshukuru Mungu. Kila mmoja anaalikwa kutembelea kwenye karakana hii, na karakana hii kila Jumatano kama hivi utakuwa unatembelea karakana. Kwa wale kwenye redio kila Jumanne utakuwa unatembelea hiyo karakana, na vingine vingine tutakuwa tunaeleza kwa nafasi ya kufaa pia. Kwa hiyo tumeandaa mambo makubwa na mazuri kabisa.
Amina.
Ndiyo.
Labda nimwambie mtazamaji kwamba katika hii karakana ya uongozi tutaweza kufahamu mambo mbalimbali na tutajitambua kama viongozi. Utajitambua hapo ulipo, utajitambua katika kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiratibisha ndani yako katika mwaka huu mtakatifu.
Asante, manake somo letu ni hilo ambalo tutatembea kwa mwaka mzima. Sasa tuna mada ambayo inatembea sasa ambayo tunaanza nayo, mada ya kujitambua. Lugha ya Kiingereza inasema self awareness.
Yes.
Self awareness. Ambapo tafsiri yake tunasema kujitambua ni mchakato unaofanywa na mtu binafsi ili kujitafiti na kujua yeye ni nani na kwa nini yupo duniani, wajibu wake ni upi, uwezo wake ni upi, udhaifu wake ni upi na mipaka yake ni ipi. Huo ndio tunasema namna ya kuweza kujitambua, kujua mipaka yako, uwezo wako, nguvu yako, namna yako ya utendaji. Manake unaingia ndani yako. Unaingia ndani yako, ukitoka unakuwa mtu tofauti pia. Na ndio ile ambalo watu wanaogopa pia, kwamba tunapenda tu kuongelea vya nje nje pia, kuongelea watu wengine, kuongea mambo tu ya nje nje, lakini tunaogopa kuingia ndani yetu kwa sababu ndani yetu kuna mengi. Sasa wakati mwingine tunaogopa kuingia ndani yetu, kumbe tuna vidonda ndani yetu ambapo tuliumizwa pengine tukiwa wadogo, tuliumizwa tukiwa shuleni, tuliumizwa tukiwa kazini, tuliumizwa tukiwa katika mahusiano, tuliumizwa tukiwa tunatimiza wajibu wetu. Kwa hayo yamejilimbika au yajilimbikiza ndani pia ya mioyo yetu, ndani ya miili yetu pia. Kwa hiyo kama hujaweza kutambua hayo, manake kila atakayekuwa anakugusa anatonesha kidonda, anayamsha yote ambayo ulitendewa pia, na ufanisi wako unakuwa sio pia. Kwa hiyo ili ufanisi wetu uweze kwenda kwa mwendo kasi nzuri, lazima tujitambue. Lazima tujitambue. Na mtu ambaye hajitambui, yako madhara mbalimbali, yako mambo mbalimbali anaweza kuyafanya pia. Unaweza kuwa mkorofi sana, unaweza kuwa mpole sana au mkimya sana, unaweza kuwa mtu wa vurugu tu, unaweza kuwa mtu ambaye hutendi kadri ya utaratibu unavyoenda, ukiamini kwamba hicho unachokifanya ndicho sahihi pia. Sasa ni swala la kujitambua, na kwa hiyo sisi tunaalikwa tunajitambua kwa kuwa na matumaini kwa Mungu. Tunajitambua kwa kuwa na matumaini kwa Mungu. Sasa tunapotafakari swala la kujitambua, yapo mambo kadha ambayo yatasaidia kwa mwaka huu kuweza kuyapeleka mbele vizuri. Kuweza kuyapeleka mbele vizuri. Nitaongea mambo kumi, mambo kumi ambayo ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi tutaweza kukufundisha vizuri pia. Tutaweza kujifundisha vizuri. Jambo la kwanza ambalo tunaomba na tunamkabidhi Mungu mwaka huu 2025, katika mwaka wa jubilei, mwaka wa uongofu, mwaka wa kuanza upya, ni swala la kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Katika kujitambua kwetu, sala inatusaidia. Sala inatusaidia kuwa watu wema zaidi pia. Sala inatusaidia kuwa watu wema zaidi. Lakini pia sala inatupa nguvu ya kuendelea mbele pia. Sala inatupa nguvu pia ya kutembea na kufanya kile ambacho tunapaswa kukifanya pia. Kwa hiyo kwa wewe Mkristo, kwa wewe kiongozi, unaalikwa pia katika kujitambua, basi jambo la sala nalo ni la muhimu sana.
Kwa hiyo tunasema sala na kujitambua vinaendana pia. Kwa hiyo katika swala la kujitambua kuna wakati mwingine watu hawajui hata karama zao, na hili imekuwa tatizo kwamba kwa mtu kutokujua karama yake, kwanza anadorora katika utendaji pia, unaona. Lakini zaidi kwa kutokutambua karama yako, hujui hata ufanyeje, unaona. Halafu jambo la tatu, basi hiyo karama yako utakufa na ndoto yako haijatimia pia. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba katika kujitambua itakusaidia kwanza kugundua karama yako, unaona. Itakusaidia pia jambo la pili kuhakikisha karama yako unaitumia vilivyo kwa kusaidia jamii. Na kusaidia jamii tunasema kwamba ukisaidia jamii ni jambo ambalo halitakufa hata kama wewe ukifa pia. Na jambo la tatu, faida au wanufaika pia wa karama ambayo karama yako, basi wataweza kwenda mbele zaidi na kuistawisha pia jamii. Kwa hiyo tunaendelea kuona jambo la kwanza katika mwaka huu 2025, katika mwaka wa uongofu, mwaka wa jubilei, basi unatusaidia kudumu katika sala. Maana tunapoongea juu ya sala, kupokea sakramenti vizuri, kupokea sakramenti vizuri. Watu wanaungama hovyo hovyo, baadhi yao hawaungami vizuri. Kwa hiyo hata unapokwenda kuungama, kwa sababu hujitambui vizuri, hata kuungama kwako ni shida pia. Hata kuungama kwako ni shida. Unafika hapo umesahau hata kufanya ishara ya msalaba wengine, unaungama dhambi za jirani, unaungama dhambi za wajukuu wako. Ongea dhambi zako ukiwa unaangalia amri za Mungu, amri za kanisa na hasa amri kuu ya mapendo pia. Kwa hiyo tuungame vizuri. Lakini pia tunapopokea Ekaristi tupokee, tusipokee kwa mazoea. Tupokee tukimaanisha kwamba tunampokea Kristo, na kama Kristo anakuja ndani yetu tungetamani tuone, kwa sababu Ekaristi Takatifu tabia yake inatutuma, inatutuma kwenda kutenda kazi ya Mungu au kwenda kuhudumia, tungeweza kusema kwenda kuhudumia. Kwa hiyo kwa wale wanaopokea Ekaristi Takatifu vizuri, maana yake unakuwa na upendo kwa jirani, upendo wa kuwatendea mema wengine, lakini pia upendo wa kuwa na hali ya kufanya vizuri pia. Kazi ukiipenda utaifanya vizuri. Ukiipenda utaifanya vizuri. Lakini yote hayo ni matunda ya sala. Tunapoongea sala, neno la Mungu nalo linaingia pale. Zaburi ya 119 105 anasema neno la Mungu ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu pia. Taa ya miguu yako ya kiroho tunaongea. Ni nini? Maana yake lazima kama tochi au nini vikumulike iweze kuona. Kwa neno la Mungu likiwa limetangulia ndani yako, utafanya mambo mazuri na utafanya mambo makubwa kabisa katika jamii, na utaona namna yako ya utendaji inaendelea kuwa tofauti. Kila siku soma neno la Mungu, na neno la Mungu hilo ulifanye liwe sala. Ulifanye liwe sala. Lakini pia tunawakumbusha Wakristo wetu kusali misa takatifu, kusali misa takatifu, sala za kiliturujia, sala za kiliturujia. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba wewe kama Mkristo, kama nafasi yako ipo, usiache kwenda kusali. Lakini tunasalije misa? Tunasali tukiwa na ushiriki kamilifu wa misa takatifu. Wapo baadhi yetu ambao anakuja kwenye misa takatifu hajajiandaa, anakuja tu kwa sababu wengine wanakuja. Goti lenyewe analopiga anapiga la kushtua tu, naona, lakini anakaa kwenye benchi yani hajaandaa chochote, anakaa anafanya mikono hivi, utafikia anaangalia mpira, basi akisubiri tu yale. Na mahubiri yakianza, wakati mwingine anaweza kuwa anasinzia, naona. Basi na wakati mwingine baada ya kutoa tu sadaka au baada tu ya kupokea kanisa anaondoka. Kwa hiyo unakuta misa hajaikamilisha kwa uzuri pia. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kujitambua, mojawapo ni hilo kwamba jambo lolote unalolifanya lifanye kwa ukamilifu, hata kama ni dogo kiasi gani. Kwa hiyo nguvu ya sala inatusaidia. Na 2025, Mkristo mwenzangu, tunapoongea juu ya karakana, moja ya vitu vitakavyokupiga msasa ni sala. Sala. Sala itakusaidia. Na hili tunalimiza kabisa kwa wana familia, tujitahidi kusali nyumbani. Baba ndio paroko wa familia, mama ni paroko msaidizi pia. Lakini pia watoto, kati ya hao tunachagua ambaye tunaita ni katekista wetu hapo nyumbani pia. Alafu tunachagua ambaye ni katibu wetu hapo nyumbani. Tunachagua ambaye ni mhazini wetu hapo. Unaona, wakati wa kusali kengele inaweza kagongwa, tunatoka vyumbani mwetu tunakuja sehemu ya kusalia ambapo kunakuwa na msalaba, kunakuwa na Biblia, kunakuwa na pengine rozari na maji ya baraka. Basi kuna kitabu ambacho kinaongoza kabisa Namna ya kusali. Baba ataanza kwa kutukumbusha wajibu wetu, lakini pia kufanya toba pia na kuendelea kutafakari neno la Mungu na baadaye kufanya maombi na matoleo, basi na mambo yanaweza kwenda tu vizuri. Kwa hiyo tunakumbusha mwaka huu wa Jubilei uwe ni mwaka wa kuinuka, uwe ni mwaka wa kupanda viwango, uwe ni mwaka wa kuajiliwa sasa, uwe ni mwaka wa wewe kujenga nyumba kama Mungu hajakubali, uwe ni mwaka wa kuanza maisha mapya vizuri ndani ya Kristo pia. Lakini pia tunasema uwe ni mwaka wa kurudishiwa mamlaka yako. Wewe ambaye ni Mkristo, ulinyang'anywa afya yako, simama na Mungu atakurudishia afya. Ulinyang'anywa kazi, kama baba ulinyang'anywa mamlaka yako nyumbani, basi atarudi ukisimama na haya pia. Kwa hiyo ni mwaka wa kurudishiwa mamlaka yetu pale ambapo shetani alitupokonya pia. Kwa hiyo tunamlilia Mungu kwa nguvu ya sala ili atusaidie tuweze kwenda vitu vizuri. Jambo la pili ambalo tunaalikwa kulitafakari mwaka wa 2025, mwaka wa Jubilei, kuwa na maono. Hivi familia yako au kwanza wewe mwenyewe una maono gani? Baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 una maono gani? Kama Mungu anakuweka hai. Lakini pia sisi kama wanaparokia, upande wa jimbo wapo wazee wetu wanakuwa na maono fulani fulani, lakini nataka kusema kwamba wewe ambaye ni Mkristo au kiongozi kwenye jumuiya, miaka 3 inaisha, tunaanza uchaguzi mwezi wa 7, una maono gani juu ya jumuiya yako? Manake maono ya kupe sasa nafasi ya kupanga mambo yako vizuri. Ya kupanga mambo yako vizuri. Lakini yote hiyo ilikuwa pamoja na somo letu la kujitambua. Hiyo mada yetu ya kujitambua pia. Mada yetu ya kujitambua. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kazi, tunaongea tena mambo manne ambayo yatatusaidia. Hatufanyi kazi hovyo hovyo. Tunafanya kazi kwa mpangilio, kwa utaratibu, katika hali ya ubora. Sasa jambo la kwanza, kazi yoyote unayoifanya, na tunaongea utume, maana utume katika kanisa ndio kazi pia ambayo Mungu ametupa pia, ijibu shida ya waumini. Inawezekana kwa mfano kwenye jumuiya yako tunaona kwamba watu hawaji jumuiya au wababa hawaji jumuiya. Sasa katika utume wako ufanye jambo ambalo litasaidia kina baba waanze kuja kwenye jumuiya pia. Inawezekana jumuiya yako hawachangi michango, lakini sio kwamba hawana hela, wanazo hela. Sasa fanya jambo ambalo litawezesha hao wanajumuiya waendelee kuchanga. Zipo baadhi ya jumuiya ambazo mchango wao wa wiki unazidi 100,000. Unazidi 100,000. Na ziko familia nyingi. Na wakienda zaidi, wakati mwingine inaenda mpaka 200,000. Mchango katika Jumamosi moja. Yaani wanajitoa kabisa kabisa kabisa. Lakini pia zipo jumuiya ambazo wanakuwa wanajiwekea ni kama sakosi yao pia ambayo inawasaidia kwamba wewe unapokuja unaleta tu chochote, anaandika. Inapotokea mchango anasema chukua tu kwenye akaunti yangu kule. Kwa hiyo kila anapokuja Jumamosi yeye analeta tu hela yoyote ile ambayo ina nani. Hiyo ni nje ya sadaka pia. Katika kutunisha mfuko. Kwa hiyo utakuta kwenye jumuiya pia mnaweza mkamkopesha mtu ambaye yuko kwenye mahangaiko pia katika michango hiyo hiyo ambayo kile yani hampati lugha ya Kiingereza nasema hampati stress. Yani haulazimishi. Jumamosi una 5,000, Jumamosi nyingine naleta 50,000. Inakaa tu kule kwa mazini, kuna daftari lake pia. Kwa hiyo unakuta na hata wakati mwingine unaweza kusema leo sadaka sina, chukua kule kule. Shilingi ngapi? 2,000, anachukua anaweka huko. Kwa hiyo unajikuta huko vizuri pia. Lakini pia sisi kama wanajumuiya tunaweza tukajifunza kutoka jumuiya zingine pia. Wanafanyaje huduma zao, wanafanyaje ibada zao pia, na ikatusaidia kuweza kwenda vizuri. Kwa hiyo tunaona juu ya hiyo tunasema maono ambayo ndio kazi ambayo tunakumbushwa. Jambo la pili katika kazi ni kuhakikisha kwamba kazi inafanywa kwa muda husika. Kazi inafanywa kwa muda. Kuna baadhi ya kazi muda huo ukipita huwezi tena ukafanya kazi hiyo pia, maana yake kinakuja kitu kingine pia. Kwa hiyo tujali muda. Sisi ambao ni Wakristo sasa anasema muda ni mali, tuutunze, tuuthamini, tuupende, utatutoa vizuri pia. Jambo lingine, huduma yoyote unayoifanya uitoe katika hali ya ubora. Usifanye kwa kulipwa lipwa. Hapo baadhi yetu ambao tunafanya kazi kwa kulipwa lipua. Nitachukulia mfano baadhi ya wanafunzi, wakati anafundisha darasani anasinzia au anachora chora makorokocho tu.
Unaona, anategemea kwamba usiku ndio amke asome, Lakini usiku haubadilishagwi.
Asome.
Yaani yale masaa ya usiku ya kulala Mungu aliyeweka lazima ulale. Ukiyabadilisha asubuhi utalipia. Kwa hiyo wakati wa darasani tena mwalimu afundisha unasinzia. Kwa hiyo mwaka mzima unakuwa unasinzia, unahangaika tu kusoma library, unahangaika sijui group discussion, unatumia nguvu nyingi sana ambapo ungetumia nguvu ndogo kumsikiliza mwalimu tu dakika 45 na jioni ukarudia yale uliojifunza, basi unajikuta mzigo unakuwa mwepesi tu, na hata ukija mtihani unafaulu vizuri kuliko umesikia mtihani wa mid-term unakusanya matabu hayo, jasho linakutoka, sijui nianzie wapi niishie wapi, baadaye unaumwa malaria, unaumwa tumbo. Kwa hiyo inakuwa ni mahangaiko. Lakini pia tunapoongea juu ya kazi, wapo watu ambao wanadharau kazi walizopewa. Tumekupa kazi hii ya kufagia uwanja, tumekupa kazi ya kufungua geti. Baada ya kufungua geti unacheza na kuchati na simu we, mpaka wateja wanalalamika kwamba mbona huyu mlinzi anachelewa kutufungulia geti. Wakati mwingine tunataka kuingia amelala usingizi, unafukuzwa kazi hiyo. Kwa hiyo baadhi ya tu ya mifano, lakini mantiki yetu ni kwamba kila kazi unayopewa ithamini, ithamini, kwa sababu ukifanya kazi ndio tunapata baraka. Kazi ikiwa nzuri unabarikiwa pia na wewe, maana unainjilisha mahali ulipo. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 katika mada yetu ya kujitambua, tungetamani tuone Mkristo mwenzetu kiongozi, basi unafanya kazi, unafanya kazi. Jambo la nne katika kufanya kazi, basi ufanye kazi na watu sahihi. Kuna watu wema na watu sahihi. Watu wema ndio sisi sote, Mkristo mwenzangu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Naona kuna mtu mmoja alikuwa anasema unaweza kuona kama watu lakini si watu. Na gari moja nimeliona wanasema kwamba wabaya ni watu. Sio miti wala sio hali ya hewa, wabaya ni watu. Sasa hapo hapo ndio lazima uwe na roho ya utambuzi. Utambuzi. Kuna wakati mwingine tunaharibikiwa kwa sababu unaweza ukaongea na mtu ukampa siri zako zote, yaani kama umemwamini vile, umemwamini bwana huyu rafiki yangu huyu, lake lake, lake langu langu lake. Kumbe unapompa mambo hayo, kuna siku unakofishana mambo yako yote anayamwaga naye kule kwa wengine, kwa sababu naye yupo anayemwamini, naona naye atampa siri hizo ambazo wewe umeamini kabisa ni zako za ndani kabisa, chimbo lako la ndani kabisa. Yaani ni Mungu na wewe. Lakini ndugu yangu mimi nakushirikisha jambo hili, najua wewe msiri wangu, lakini kumbe naye ana msiri wake. Sasa wewe bado hujui kwamba huyu ni mtu sahihi au ni mtu mwema. Lakini tujue tu kwamba sisi wote ni wema kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ila tu kwa sababu ya ubinadamu wetu ndio maana hapo inakuja sasa, kuna lazima tutofautishe. Kuna watu sahihi. Kuna mtu kabisa unafanya naye kazi unaona huyu ndio anayekukwamisha. Ndipo hata baadhi ya familia, yaani unaona kabisa mama unajitahidi lakini baba ndiye anayekukwamisha. Unaona baba unajitahidi lakini mama ndiye anayekukwamisha. Wazazi mnajitahidi, watoto ndio wanaokwamisha. Au kazini unajitahidi lakini wafanyakazi wenzio ndio wanakukwamisha, huduma yako isiende vizuri. Pia unajitahidi, unakesha, lakini wa karibu yako hao hao ndio wanaokukwamisha. Sasa lazima uwe na roho ya upambanuzi, kuweza kugundua kwamba watu wote ni wema. Kama watu wote ni wema, niwe na roho ya upambanuzi kuchagua kwamba huyu ndio anaweza kuwa mtu sahihi. Na watu sahihi waga sio wengi, ni wachache. Ni wachache. Kama unavyojenga nyumba, nguzo chache, matofali ndio mengi. Matofali ndio watu wema. Nguzo ni chache. Hata matofali yakiondoka, bado nguzo inasimamisha jengo. Unaona tunavyojenga gorofa ni beam tu ndio zinasimama. Baadaye unaungaunga matofali au vingine vingine, lakini hata matofali ukitoa, beam zile zinasimamisha jengo pia. Hao ndio watu sahihi katika maisha. Kwa hiyo jitahidi kutafuta watu sahihi, na hasa wewe kiongozi. Unaweza kukuta katika viongozi watano, yaani wewe mwenyekiti una viongozi wenzio sahihi labda wawili tu, wengine wote hamna kitu. Wapo mnaendelea nao, lakini ni wema, lakini sio sahihi katika huduma ambayo mnaifanya. Kwa sababu wao wanasema hivi, wao wanapinga hivi kichini chini au kimoyoni moyoni pia. Kwa hiyo unaweza kukuta unahangaika bure, kwa sababu bado hujapata roho ya upambanuzi kati ya hao unaofanya nao kazi. Wapo wasaliti. Wapo wasaliti ambao kazi yako anairudisha, na ndio kazi ya shetani hiyo, kuweka mamluki katika huduma unayoifanya. Sasa lazima uwe muombe Roho Mtakatifu mapaji yake, hasa paji la hekima, likusaidie kutambua kati ya hawa yupi naenda naye, yupi sio. Na hata wale ambao huendi nao kutumia hekima tu Kuendelea nao tu kwa sababu wameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kazi, tufanye kazi kwa furaha, tufanye kazi kwa imani, tufanye kazi kwa utaratibu, tusiweze kulipua kazi. Jambo la tatu ambalo tunahimizwa katika
Nafikiri la tano baba hili.
Katika jambo hilo la pili kwenye kazi ilikuwa na mambo manne.
Kwenye kazi. Sawa sawa.
Mambo manne. Maana kazi ndio tunaona vision yetu au focus yetu.
Vision.
Kwa maana hili tulikuwa tunawakumbusha pia Mkristo mwenzangu kwamba mwelekeo ni wa muhimu sana kuliko spidi. Mwelekeo ni wa muhimu sana kuliko spidi. Katika maisha lazima utambue mwelekeo wako ni upi. Kuna watu wanakimbia mbio sana, au kuna watu wanaofanya kazi sana. Unalima shamba ekari 10. Shamba ekari 10 unapanda, lakini hujaweka dawa, hujafanyaje, mahindi yanaliwa. Lakini kuna mtu amelima heka moja tu, amezingatia masharti yote, anavuna vizuri kuliko wewe pia. Kwa hiyo tunasema mwelekeo ni wa muhimu sana kuliko spidi au nguvu pia unayoiweka katika huduma mbalimbali pia. Jambo la tatu katika mambo 10, maana la kwanza ilikuwa ni sala, jambo la pili tufanye kazi. Watu na Mtume Paulo anasema asiyefanya kazi na asile, maana usipokula unakufa pia. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Jambo la tatu ndio hilo tunaongea juu ya utakatifu.
Utakatifu.
Ndio mwongozo katika mwaka huu wa Jubilei. Lengo kubwa la Jubilei ni uongofu. Mkristo mwenzangu, tumewekewa ratiba za mahujaji kwa mwaka mzima. Nia na lengo ni uongofu, yaani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine njema. Yaani mama kanisa ametupa fursa kama hii ambayo hebu kwa kujitambua kwetu tuone kama tunaweza kuanza upya baadhi ya mambo. Na ndio hili ambalo tunaongozwa pia katika karakana yetu. Tunasoma Yeremia sura ile ya 32 aya ya 27, anasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna neno gumu lolote ambalo Mungu haliwezi, yote yanawezekana pia. Kumbe hata na wewe uone tu kwamba unapaswa kumtegemea Mungu. Unapaswa kumtegemea na Mungu atembee na wewe katika huduma yako. Kila jambo unalolifanya basi fanya pamoja na Mungu. Usimfanye Mungu kama spare tire. Mpaka gari ikipata pancha ndio unaenda kulifungua baada ya miaka 3. Na wapo watu ambao miaka 3 4 haungami, haendi kanisani, haendi jumuiya. Anamshukuru, anaona tu kwa sababu biashara zake zinaenda vizuri, anasema simuhitaji Mungu. Sasa tunahitaji kuwa watakatifu pia. Kwa hiyo hili la utakatifu na muhimu sana. Injili ya Mathayo sura 5 aya 48, ukamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo ili uwe mtakatifu lazima uwe na nia. Nia tu ya kuwa mtakatifu itakuwezesha. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, unaalikwa kuwa na nia. Nia isindikizwe na uamuzi kwamba ninaamua sasa nataka kuwa mtakatifu. Halafu upende kuwa mtakatifu. Utaona Mungu anavyokuwekea wepesi pia. Watu wengi tuna nia, tunataka nibadilike, na nataka niache kunywa pombe, nataka niache kuvuta sigara, nataka niache sijui madhambi gani gani, nataka, lakini nia hiyo haipo. Yaani anasema sema tu mwaka huu nataka biashara yangu itoke, lakini hana nia thabiti. Penye nia pana njia. Kwa hiyo ukishakuwa na nia, basi njia itawezekana tu pia. Hata kidogo kidogo tu inawezekana. Kwa hiyo tuna somo la kujitambua litusaidie pia sisi ambao ni Wakristo. Mwaka huu mwaka wa matengenezo. Tunaita mwaka wa matengenezo pia. Karakana unaenda kutengenezwa pia. Mkono ulikuwa hivi unachongo na unanyoka unakaa vizuri kabisa. Ulikuwa umechafuka chafuka unapigwa msasa unatoka unang'aa hivi pia. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho tunakitajia kwamba Mkristo upende kuwa mtakatifu. Maana yake tembea kitakatifu, ongea kitakatifu, kula kitakatifu, vaa nguo kitakatifu, nenda kupokea kazi takatifu, imba kitakatifu, sali kitakatifu, utaona Mungu anakubariki pia. Hata unaongea na watoto, ongea naye kitakatifu. Hata unamtandika bakola mtoto, mtandike kitakatifu. Ila tu usimpige mke wako kitakatifu. Anasema kwamba kwa sababu kupiga bado sio utakatifu pia, ni kumwelekeza pia. Kwa hata unaelekeza, elekeza kitakatifu pia. Ndicho ambacho Mungu anatudai pia katika mwaka huu wa Jubilei ambao unatudai uongofu. Tamani kuwa mtakatifu. Na utaona watu, sisi tunasema wabatiza ni watakatifu wanaoishi. Kwa sababu ukishakufa tu basi tunaanza kurudi nyuma kuangalia maisha yako yalikuwaje. Maana hapo sasa tunapokuzika hakuna kinachoendelea pia. Kitakachoendelea tu kwamba maisha yako yale kule ndio anakuja kutueleza siri ya mafanikio yako wakati Miujiza yako inatokea pia. Kwa hiyo tupende kuwa watakatifu. Ukijitambua utatamani kuwa mtakatifu, Kristo mwenzangu. Jambo la nne ambalo tunalihimiza na tungependa tuendelee kuliongea mwaka huu 2025 katika karakana ya uongozi ni upendo. Upendo kwanza kwa Mungu na kwa jirani. Hiyo ndio amri kuu ya upendo pia. Kwa hiyo utaona Mkristo mwenzangu, kama umpendi Mungu huwezi kusema unampenda jirani, nani, huwezi kusema unampenda Mungu wakati jirani umpende. Na hili linatokea kazini, linatokea katika huduma zetu mbalimbali, linatokea hata katika familia zetu. Ndugu na ndugu hawapendani, na yote kwa sababu ya ubinafsi. Na ubinafsi unasababishwa na ukosefu wa afya ya akili. Unaona? Afya yako ya akili inakueleza tu jambo fulani. Sasa mimi nimeamua kufanya hivi. Kwa hiyo na afya ya akili dawa yake ni upendo. Unaona? Maana yake anasema sasa afya ya akili dawa yake upendo. Onyesha tu upendo kwa watu. Na utaona Mungu anafanya kitu pia. Na upendo haulazimishi. Upendo ni ile nguvu ya kimungu ndani yako ambayo inakusukuma kuhudumia mwingine pia. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba ili tukafanye huduma yetu vizuri tunapaswa kuwa na upendo. Na kwanza tuchukue upendo kwa Mungu. Tunachukua upendo kwa Mungu katika mambo manne. Katika mambo manne ambayo mengine nimesema. Utakuwa na upendo wa kimungu kama utakuwa mtu wa sala. Utakuwa na upendo wa Mungu kama utakuwa mtu wa kupokea masakramenti. Utakuwa na upendo wa Mungu kama utakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Utakuwa na upendo wa Mungu kama utakuwa mtu wa kutenda matendo mema, nia yako iwe njema katika kila jambo linalotokea. Maana wapo baadhi ya watu ambao kila jambo likitokea sema hapa kutakuwa na mkono wa mtu. Amekufa mtu sasa, hapa lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Unajua kuna vingine Mungu anavipanga. Mungu anavipanga. Kwa mfano mtu amekosa ajali. Hapa utakuwa na mkono wa mtu. Pengine Mungu amepanga aonyeshe utukufu wake pale. Ajali hii gari imepondeka pondeka, wewe umetoka mzima, kuna utukufu wa Mungu lazima utambue hapo pia. Mungu anataka ajidhihirishe katika hali hiyo. Hiyo ni lugha ya Mungu anaongea na wewe. Japo ni ngumu, lakini Mungu anaongea na wewe pia. Sasa wakati mwingine kwa sababu tumesongwa na mambo mengi, hatuwezi kutambua lugha ya Mungu pia. Kwa hiyo tunaalikwa, na lugha ya Mungu ipo ngumu na ipo ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu akupigii simu. Unajua najiandaa kukuimarisha wewe mtu fulani fulani. Sasa yeye analeta tukio tu. Unapigwa na tukio hapo, mwenyewe unagagaza, na ukitoka hapa unasema hivi kumbe Mungu yupo. Unaanza kutafuta novena Mtakatifu Rita wa Kashia, novena sijui ya nani, unaanza kwenda kukesha huko. Sasa lazima uwe makini katika hayo pia. Kwa hiyo tunakumbushwa mambo hayo kwamba tukiwa na upendo tutaweza kuwahudumia wenzetu vizuri. Na ili tunapoongea juu ya upendo, hakikisha siku isipite hujatenda tendo jema kwa binadamu mwenzio. Hata kumsalimia tu, hata kumwandikia message tu. Achia nyumbani kwamba umewapikia watu chakula, umewasalimia watu, tenda tendo jema. Utaona Mungu anakubariki. Tendo jema tu. Usilale bila kutenda tendo jema. Mwaka huu wa Jubilei, mwaka wa uongofu, mwaka wa nguvu pia. Na tunapoongea katika upendo, tunapoongea tukiangalia ile nembo ile ya Jubilei ina vitu vinne. Kama umeiona vizuri. Kama umeiona vizuri. Wapo watu wa rangi tofauti tofauti. Maana tunapoongea rangi tofauti tofauti, maana tunatafakari sisi tupo watu wa binadamu wa namna mbalimbali. Kwa sababu tunasema akili ni nywele. Lakini ule utofauti wetu umefungamanishwa. Ukiona kama nguo ile yule mtu wa kwanza kuna kimejipinda kidogo na msalaba. Ambayo msalaba ni ishara ya wokovu ambaye ndiye Kristo mwenyewe. Msalaba ndiye Kristo mwenyewe. Kwa pamoja na utofauti wetu tukijifungamanisha na Kristo tutashikana hivi kwenda mbinguni. Tutashikana kwenda mbinguni. Kwa hiyo ule msalaba unavyouona ndio Kristo mwenyewe, lakini umepinda kidogo. Ishara ya kwamba Mungu ameshuka. Ukisoma Wafilipi sura ile ya 2 aya ya 6 hadi ya 11 anasema Kristo hakuwa na jambo la msingi kubaki katika hali yake, ila alishuka ili awe kama mwanadamu. Unaona, hapo achukue ubinadamu pia. Kwa hiyo maana yake kwamba duniani ni mahala pa mabadilishano. Mungu kama mwanadamu na mwanadamu ashirikishe umungu wa Mungu pia. Maana sisi tunakuwa kama Mungu pia. Lakini tunakuwa kama Mungu maana yake Mungu anakushirikisha hata ile nguvu ya kufanya haya tunaweza kuyafanya pia. Unaona sehemu nyingine ukinyosha tu mkono hivi Mungu anatenda pia. Kwa hiyo tunashirikishwa hayo pia. Ndio namna Mungu ambavyo shuka. Kwa hiyo msalaba ulioegama hivi ni msalaba ambao unaonyesha unyenyekevu wa Mungu, kwamba kumsikiliza mwanadamu katika unyonge wake, katika udogo wake. Kumbe nawe Mkristo jihakikishe kwamba basi unainama katika roho yako kuwasikiliza wenye shida mbalimbali. Kwa kifupi maana kuwahudumia kwa upendo wengine. Utaona Mungu anakubali. Lakini hilo lazima uwe unajitambua pia. Lazima uwe unajitambua.
Alama nyingine ya pili, unaona mawimbi pale chini. Mawimbi. Maana yake sisi tunatembea kwenye mahangaiko. Kwa kifupi ningeweza kusema kila siku tuko vitani. Kuna watu unakaa nao wanapanga wakuloge. Kuna watu unakaa nao wanapanga wakuue. Kuna watu unakaa nao wangepanga wakisikia unaumwa, yani ungefurahi waone umekufa. Unaona wapo ila hawasemi. Hawasemi. Kuna watu unakaa nao wangefurahi kabisa waone kwamba umefukuzwa kazi, wafurahi. Kuna watu majirani wangependa wafurahi kwamba mitoto yako imekuwa michizi yote nyumbani. Wanafurahi sana. Kwa hiyo tuko vitani. Ndio maana tunaambiwa kwamba tuwe macho muda wote, sababu shetani anazunguka zunguka kama simba ngoma akitafuta mawindo pia. Kwa hiyo yale mawimbi ni ishara ya mahangaiko pia ambayo binadamu tunapitia, lakini kwa kuwa tumeshikamana na Kristo, haya mawimbi hayatusumbui kwa sababu Kristo ndio ngao yetu. Unaona ile nguo ile imejikunja kidogo kwa Kristo, kwa hatukwami. Lakini Kristo ndio anatupa nguvu ya nanga ambayo iko kule chini pia. Nanga imekaa namna fulani hivi kule. Kwa hiyo tunapomwangalia Kristo ni msalaba, ni ndiye anayetuongoza, ni nguzo yetu, lakini pia ni nanga pale kwenye mahangaiko. Unaumwa, unahangaika shida, weka nanga yako kwa Kristo, utaona anavyokunyenyua na utoki, huwezi ukapepeshwa na mawimbi namna yoyote.
Amina.
Ile meli inavyoweka nanga, hata ingekuja mawimbi kiasi gani anataka, haiwezi kuondoka kwa sababu imeshashika vizuri pia. Kwa nanga yetu pia ni Kristo pia, ambapo anashika mawimbi mbalimbali, mawimbi ya magomvi, mawimbi ya mahusiano, mawimbi ya fedha, mawimbi ya nini. Kwa hiyo ni katika upendo hayo yote yanaweza kwenda vizuri. Jambo la tano, unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu ambao tunatembea nao katika mambo matatu. Ili uwe mnyenyekevu lazima uwe mtii, lazima uwe na uvumilivu, lazima uwe na utayari pia. Utayari wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Utayari wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hali yetu ya unyenyekevu tutaweza tayari kuwapokea wakubwa wetu wanaotuelekeza, lakini pia wadogo wetu tunaowaongoza pia. Ni mtu mnyenyekevu pia. Na tungeweza kusema mfano mzuri ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na anatufundisha huo unyenyekevu pia. Kwa hiyo tunakumbusha. Jambo la sita ni umoja. Umoja. Sasa kwenye umoja tunatafuta kitu kinachoitwa utambulisho. Utambulisho. Au zaidi ya utambulisho tunaita kwa lugha ya Kiingereza wanasema brand yako ni ipi? Brand yako ni ipi? Kuna watu brand yao ni kuvaa tu kofia hivi, imekaa hivi. Kwa hiyo ukishaona unajua huyu ni fulani hivi. Kuna kiongozi mmoja ambaye yeye anavaa kofia tu, hata amevaa suti, amevaa nini, anavaa tu ile kofia ile. Unaona, ukijua unajua huyu ndio mwenyewe huyu pia. Unaona. Kwa hiyo unaona kuna wengine brand yao ukisikia tu sauti unajua huyu ni fulani. Kwa hiyo ndicho tunapoongea juu ya umoja. Wewe ni nani na utambulisho wako ni upi na brand yako ni ipi? Watu brand wanaitengeneza kwa miaka na miaka pia. Kwa hiyo lazima uitengeneze na brand yako pia hapa duniani pia. Na hiyo brand unaitengeneza kwa kuendelea kuwasha mwanga wako na wengine pia. Unawasha mwanga wako na wengine pia ili waweze kuona na waweze kukuona, wewe uweze kuwaona na wao waweze kukuona pia. Ndio brand yako inaweza kukaa vizuri pia. Kwa hiyo tunapoongea juu ya umoja, utambulisho wako kwamba tuujue, lakini pia focus yako ni ipi? Focus yako ni ipi? Lakini pia tungeweza kusema bidii yako ya kazi au diligence katika kazi yako imekaaje pia. Halafu nyingine tunaita nguvu ya kiroho. Nguvu ya kiroho. Ili kusudi la Mungu liweze kukutana na kusudi lako, lazima uwe na nguvu ya kiroho, Mkristo mwenzangu. Bila hiyo ni mahangaiko. Kwa hiyo mada yetu ya kujitambua inaingia katika kuhakikisha kwamba umoja wako unaendelea, umoja na Mungu, umoja na binadamu wengine. Mfano wa msalaba huo ambao tumeongelea katika kipengele hicho kilichopita kwamba Yesu, tunapoongea msalaba ni Kristo mwenyewe, kwamba uhusiano na Mungu, uhusiano na binadamu wenzetu pia. Naona jambo la saba ambalo tunasisitiza kulinda na kutetea uhai, ambayo inaendana na kutunza mazingira. Kutunza mazingira. Tunapoongea juu ya kutunza mazingira, kuna watu hawazimi taa. Yaani taa inawaka tu nje haizimi. Huo ni uharibifu wa mazingira pia. Kuna watu wanaacha bomba la maji linatoka tu, maji yanamwagika hovyo hovyo tu. Hiyo ni kutunza kuharibu mazingira pia. Kuna watu wanapiga makelele. Yaani unakuta mtaani imefunguliwa full blast. Tunaharibu mazingira. Kwa sababu sisi tunahitaji utulivu, kwa nini unatupigia makelele pia? Yaani mtu ajali jirani. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ya kuharibu mazingira yetu pia. Lakini wapo watu ambao wanakata miti, hawapandi miti.
Naona kuharibu mazingira. Wapo watu wanachoma moto usiku. Kwa hiyo naharibu pia hata wadudu wa kuweka rutuba pia. Kwa hiyo tunapaswa tuchome mazingira. Lakini pia tunapoongea juu ya kutunza mazingira na kutetea uhai, kutunza afya zetu, tusiishi maisha bwete. Tunapoongea maisha bwete maana yake ule chakula chenye virutubisho stahiki. Wewe ambao umefikia isha ya miaka 40, anza kujifunza kupunguza sukari, kupunguza chumvi, kupunguza mafuta, kufanya mazoezi, kuwa na mtazamo mwema na kumpendeza Mungu pia. Sababu chini hapo unaweza kuwa unalukaluka na mambo mengi. Na hili linaenda moja kwa moja kwa wajibu wetu kwamba mwili tuliopewa sio dhamana yetu, ni Mungu ndio ametupa pia. Kwa roho pamoja na mwili sio ni dhamana ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa tutunze tu, alafu baadaye tunarudi kwake Mungu pia. Jambo la nane, kuwa na imani thabiti. Imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Imani thabiti. Sasa tunapoongea imani inaendana na maadili. Imani na maadili thabiti. Katika nyakati hizi zipo baadhi ya familia wako na mahangaiko. Yaani wao walilelewa vizuri, ila watoto wao yamekuwa ni manyanya, yamekuwa ni mapoyoyo, mpaka wanasema Mungu wangu. Ukimwangalia mtoto, kweli ndio mtoto wa profesa huyu? Kweli ndio mtoto wa mwalimu huyu? Kweli ndio mtoto wa mtu anayefanya kazi bima? Kweli ndio mtoto wa mtu anayefanya kazi dispensary? Nurse wa dispensary. Ndio mtoto huyu? Yeye alilelewa vizuri, lakini litoto, yani lipolipo tu, nywele alichani, kanisa aliendi, amevaa katakei, jinsi limeporochoka porochoka huko, lingo lichafu la ndani, basi ovyo ovyo mdada sasa. Hiyo gauni hiyo iko juu ya magoti. Mpaka wanasema jamani amelelewa wapi? Na vikuku mnaona anavivaa. Sasa urembo, kwani unavaa hivyo? Ukiangalia sasa maisha yake huku sijui ameweka makorokocho gani, mpaka sasa Mungu tusaidie. Kweli ni mambo mazuri, lakini wewe kama Mkristo hebu tunza pia thamani yako. Tunza imani yako. Imani iende na maadili. Unakuta mtu kwa kweli kanisani hatukatai, anakuja amevaa vikuku, miguu yote miwili. Huyu mmoja anasema ni urembo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tuna mahangaiko pia ya imani na maadili. Sasa tunataka imani yako iwe thabiti na maadili yako yawe thabiti, visikinzane pia. Wakati mwingine wa Kristo tunakuwa na mahangaiko hayo, lakini maadili yetu yakiwa mazuri, basi mambo yataweza kwenda vizuri. Na jambo la tisa, uongozi katika kanisa. Uongozi katika kanisa ambao unatudai pia kufahamu katiba yetu ya halmashauri ya walei. Hii ambayo ya mwaka 2019. Tusiongoze kwa mazoea. Wakati mwingine tumeshindwa kufikia malengo yetu kwa sababu tumeongoza kwa mazoea, hatujaongoza kadri ya katiba inavyotuambia pia. Kwa hiyo tunakumbusha uongozi, Mungu ndiye anayetuchagua. Kama Mungu anayetuchagua, tuache alama njema. Sasa wewe kwa uongozi wako umeacha alama gani? Alama ya majungu, alama ya magomvi, au alama ya kuvuruga watu, au alama ya nini pia? Kwa hiyo tunakumbusha kuweka alama njema. Na alama njema ni kuweka maadili vizuri, kuweka imani vizuri, kuweka bidii ya kazi vizuri kwenye jumuiya pia. Jambo la 10, familia. Sisi zote tumezaliwa kwenye familia, na familia ni taasisi kongwe. Imeanzishwa na Mungu mwenyewe, haijaanzishwa na binadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu ametoka kwenye familia. Kwa hiyo kila mwanafamilia anapaswa kuimarisha familia, kuimarisha familia. Na hii tunaita uimarishaji wa UFATA, uimarishaji wa familia Tanzania. Kwa hiyo kila mbatizo anapaswa afahamu hili na kutunza zawadi ya uhai ambao Mungu amempa pia. Na tunapoongea juu ya familia ni mwanaume, mwanamke, Mungu anajalia zawadi ya watoto pia. Hatusemi mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke, hapana. Lakini pia zipo familia ambazo amebaki baba peke yake, mama ishaondoka, amebaki baba na watoto, au baba ishaondoka, amebaki mama na watoto, au wazazi wote wameshaondoka, wamebaki watoto pia, au watoto mliowazaa wameondoka, wamebaki nyinyi wazazi tu, mko kwenye honeymoon ya utu uzima pia. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba kuthamini na kujali familia. Familia ipo, familia ya kibiolojia, lakini ipo familia ya Mungu ambayo ni kanisa. Kwa hiyo kwa pamoja tukifanya hivyo basi tutaendelea kubarikiwa. Sasa ni mambo 10 ambayo tutakuwa tunatembea nayo kwa mwaka, lakini katika somo letu la karakana ya uongozi. Kwa unapokuja kwenye karakana utatengeneza vizuri, utatoka ukiwa super kabisa. Lakini maana yake somo letu la kujitambua lazima liweze kuendana na hicho ambacho mama kanisa ametupa cha jubilei au wakati au muda pia wa uongofu pia. Basi nikukaribishe
Haya.
mtangazaji, kama kuna swali, kuna maoni. Maana ni kipengele kikubwa kabisa na kizuri mwaka huu
sana. Basi mpenzi mtazamaji, mimi nilikaa kimya ili tuweze kuyapata haya mambo 10 ambayo leo yamezinduliwa kwa mwaka huu 2025. Tutatembea katika karakana hiyo na wewe utaweza kuona namna gani hapo ulipo na unapiga hatua. Baba ametuambia hapa maneno mazuri kabisa. Basi nikukaribishe kama una swali, karibu sana uweze kuuliza swali lako kwa mwaka huu. Yapo mengine labda ulishindwa kwa mwaka jana na hasa kwa mwaka huu, basi katika haya mambo 10 pengine unataka kitu gani hapo kifanyike, akufafanulie kwenye haya mambo 10 ambayo ameyazungumza baba, mazuri kabisa, likiwemo utakatifu. Basi kabla hatujaendelea mbele, nikupatie nafasi ya kupiga simu, lakini pia tutapata mapumziko kwa dakika moja hivi tupate mapumziko, alafu tutakaporejea tu utatupigia simu au utauliza maswali au utatuma ujumbe wako mfupi kwa namba ambazo zinapita katika runinga yako. Tupate mapumziko mafupi. Haya, mtazamaji, bila shaka umeweza kupata mapumziko hayo mafupi, lakini wakati huo ukiwa unaendelea kutafakari, kumbuka tu unasikiliza na kutazama kipindi cha WALEI Tuzungumze. Mambo 10 yametajwa hapa katika karakana ya uongozi ambayo tutatembea nayo kwa mwaka huu 2025. Nilisema nambari inapita hapo chini, kwa hiyo unaweza ukatuandikia tu maswali au jambo zuri ambalo unaona kwako linaweza kufika au mchango wako, maoni yako. Hivyo ndivyo ninavyotaka kusema. Basi nikukaribishe, tunayo maswali machache hapa. Huyu anasema naitwa Godfrey Maufi wa Inyonga, Katavi. Nawezaje kupata katiba ya walei?
Katiba ya walei wasiliana na watu wa baraza la maaskofu. Idara ya walei kule watakuonyesha. Ila kwa jimbo kuu la Dar es Salaam ofisi yetu ya walei ipo pale kanisa kuu St. Joseph. Utafika basi utajieleza, basi tunakupatia. Ndio.
Huyu anauliza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kipindi nimekipenda, lini kitakuwa tena hewani? Dul Kid kutoka Bukoba. Aha, siku kama ya leo
Kila Jumatano.
Kila Jumatano Yes.
saa 12 mpaka saa 1. Kipindi chako pendwa
Kinakuwa hewani. Anasema kipindi nimekielewa, watu wengi hatuna uoga wa Mungu. Aha, haya.
Wanaishi kwa mazoea.
Hapo sasa tutajua katika hiyo karakana unatengenezwaje mwenzetu. Haya, anasema asante sana mchungaji kwa mafundisho unayotupatia kupitia Tumaini TV by Lazaro Sulisaho Benako Ngara, Tanzania.
Benako. Mungu akubariki sana huko Benako. Safi. Kumbe tunakata mawimbi.
Tunakata mawimbi.
Tumaini Media super kabisa.
Amina. Haya, anasema Kristo tumaini letu. Naitwa Vermundi Kapinga kutoka parokia ya Magu Mbinga. Nampongeza padri kwa somo zuri. Mungu ampe nguvu ya kuendelea kutufundisha. Amina. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Amina, amina. Tumaini Media nakata mawimbi. Barikiwe sana watu wa Mbinga.
Mbinga huko. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Justina Kambaulaya kutoka parokia ya Galula. Naomba kufahamishwa katika kipengele kile cha pili, maana sikuelewa vizuri. Haya,
Kipengele cha pili ilikuwa ni kazi.
Kazi.
Kuna watu wanafanya kazi kwa kuburuta miguu. Yeye amepata kazi, anaanza kuichezea kazi. Hajali muda, hajali ubora, hajali watu gani anaishi nao, lakini pia hajafanya lolote kujibu shida mbalimbali. Kwa ukipewa kazi, thamini kazi, tunza kazi, penda kazi, na utaona Mungu atafanya miujiza kwako. Mwaka huu 2025, mwaka wa kurudishiwa mamlaka yetu. Kama ulishetani kwa amekunyang'anya hiyo mamlaka ya kupewa kazi, unacheza cheza mpaka unafukuzwa, basi sasa mamlaka ya kudumu na kazi hiyo pia.
Baada ya kufanya kazi unakunywa pombe.
Unakunywa pombe, unachati kwenye simu, majungu majungu, ugomvi mpaka unafukuzwa kazi. Yaani kwa mwaka Unahama vitengo sijui vitatu vinne, umetoka hapo umepelekwa hapo, umetoka hapo umebadilisha kazi karibu 6. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba mwaka 2025 mwaka wa kurudisha mamlaka pia.
Amina.
Kazi yako
Huyu anaitwa Yohana Thomas Mwamapalala, jimbo la Shinyanga. Anasema asante sana baba, nimeguswa sana na mambo hayo 10. Ningependa unifafanulie kidogo. Jambo la pili ndilo ambalo umetoka kulisema.
Kazi. Ndio maana anasema sasa fanya kazi na asili, tuchape kazi Mkristo mwenzangu. Hakuna bla bla, hakuna njia ya mkato. Fanya kazi utatoka tu kwa jina la Yesu.
Bila shaka baba, hiyo namba 2
Ya kazi. Jina lako, kazi yako ndio inakupa jina lako. Unasema huyu baba wa kazi, huyu mama wa kazi, mama wa shoka. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, tunahitaji kufanya kazi. Na mwaka huu ni mwaka wa kazi kweli kweli, tukaze buti. Tufanye kazi kweli kweli.
Soma kwa bidii.
Soma kwa bidii, chapa kazi na utaona Mungu anakubariki. Wale wanaofanya kazi wanabarikiwa. Wale wanaokaa vijiweni wanaongea ongea hawabarikiwi, wapo hapo tu wanahangaika. Lakini mwaka huu tunamnyang'anya shetani yale ambayo alitunyang'anya. Mamlaka yetu inarudi kwa jina la Yesu.
Amina. Anasema mimi Lazaro, parokia ya Kristo Mfalme, hongera kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Mtuambie basi na maparoko wenu ni kina nani pia.
Kweli. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Leo Simsimbe, kitabu nitakipataje?
Kitabu ni hiki, unakipata Baraza la Maaskofu au ofisi yetu ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pale jimboni pale St. Joseph. Lakini kitaifa paroko wako atapigia Baraza la Maaskofu atapewa. Hichi hapa kiko vizuri kabisa.
Huyu anasema naitwa Rosa kutoka Nyamagana. Nyamagana. Naomba uniambie kile namba 6. Sikuelewa.
Namba 6 ni umoja. Umoja, umoja. Umoja ambapo wewe mwenyewe lazima utambue utambulisho wako, identity yako ni ipi. Ukishaonyesha identity yako maana yake tayari utakuwa na umoja na wengine pia. Na hilo tutaweza kujua kwamba namna yako ya bidii ya kazi. Yaani kuna mtu ambaye ukiona tu mwenendo huu unavyojua huu ni fulani. Kwa hiyo na itakuletea umoja pia na wengine. Na tudumishe umoja. Yesu ameanzisha kanisa moja. Kwa hiyo tudumishe umoja. Sasa anasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Maana katika hiyo ninakumbuka ulisema kama vile msalaba. Kwanza Mungu afu Haya, yeye anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Glory Marco, nipo Morogoro. Nashukuru sana kwa mafundisho ya leo na Mungu akubariki sana.
Amina. Amina, amina. Leo jamaa anatoka parokia gani? Huko kwa Baba Msimbe.
Amesema Morogoro.
Safi kabisa.
Afadhali. Anasema naitwa Hilda Kasiga. Kitabu bado. Mwingine anauliza kitabu atakipataje? Yuko Bukoba huyu.
Ni jimboni. Wapigie simu Baraza la Maaskofu utakipata tu, mtumishi wa Mungu, cha mwaka 2019.
Huyu anasema Kristo, Naitwa Tina.
Tumaini letu.
Ninaomba ushauri, nina mapito magumu, mume wangu alinichoma na mkuki na tulifunga ndoa, nifanyeje?
Basi huyo kwanza akamuone baba paroko, paroko atampa ushauri namna ya kuenenda pia. Lakini kabla ya kwenda kwa baba paroko, ungama, sali, Mungu atakupa ufafanuzi tu nini namna ya kuenenda pia.
Aha. Basi mi nadhani kwa haya machache na kwa watazamaji hawa wachache ambao wamewakilisha wengi watazamaji wetu, basi nikiangalia muda pia haututoshi, lakini tumekupa tu kwa muhtasari mambo 10 tutakayotembea nayo.
Ndio. Ndio.
Baba, asante. Nadhani tukamilishe kipindi chetu kwa siku ya leo.
Ya, pengine kabla ya kukamilisha kipindi kwanza tuendelee kwa shukuru, lakini Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeandaa tungeweza kusema neno zuri la karakana hiyo ya kujifunza juu ya familia UFATA. Tutaanza tarehe 15 mwezi wa kwanza.
15 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza, ni wiki ijayo tu. Kwa hiyo jiandae ndugu yangu, kwa wewe mwanajimbo kuu la Dar es Salaam jiandikishe, barua tumeshazirusha huko kwenye magrupu pia. Hao watu watatu ambao utawasiliana kwa simu pia, ili basi uweze kujiandikisha pia. Wapo watu ambao wataanza saa 8 mpaka saa 11, lakini pia Ni darasa hilo, darasa hilo.
Darasa hilo.
Alafu saa 11 mpaka saa 3. Wewe utapenda uanze lipi pia. Na hiyo tunaendelea kuimarisha familia zetu. Jamani, zipo familia ambazo ziko kabisa ICU. Yaani unapumulia gesi pia. Yaani ukiangalia, yaani ni kuta tu za nyumba ndio zimewafanya wawe hivyo. Lakini vinginevyo, yaani kila mtu na njia yake pia.
Na kuna watu ambao yani wako kwenye ndoa kama wako kwenye jela, unaona. Lakini naamini kwa msaada wa Mungu ukipata mafunzo haya basi, na tunasema Jimbo Kuu la Dar es Salaam kila dekania tuweze kupata wawakilishi wawili wawili, unaona. Lakini pia kila vyama vya kitume tuweze kupata wawakilishi wawili wawili pia, vyama vya kitume hasa vikubwa pia wawakilishi wawili wawili pia. Lakini huko maparokiani makatibu wasaidizi na wenye viti wa mashauri ya walei ndio hasa wangeweza kuchangamkia fursa hii, hasa naongea Jimbo Kuu la Dar es Salaam pia. Kumbe ni mwaliko tuweze kuja kuanza mafunzo hayo, na basi yataendelea kutusaidia kuimarisha familia zetu, na kama familia zimeimarisha, maana yake jumuiya zitaimarika na kanisa litaweza kuimarika. Kumbe niwakaribishe sana tuweze kushiriki pia. Na Jumamosi mambo ni mazuri kabisa, kikao na Baba Askofu WAWATA kule kwenye misa ya shukrani pia tuweze kushiriki kwa ubora na kwa wingi, na basi Mungu ataendelea kubariki. Niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu neema na baraka na damu ya Kristo kufunike. Mwaka 2025 ni mwaka wa ushindi, mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa neema pia. Kwa hiyo tunaamini tutakapomaliza mwaka 2025 tayari tuna nguvu ya kimungu na neema ya kimungu pia.
Amina.
Ndio.
Haya, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Na baba, karibu tubariki tu.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na awe rohoni mwako. Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu. Naam, hatuna la ziada basi tena tukwambie asante kwa kutazama kipindi hiki, lakini usikose tena kipindi kingine muda na wakati kama huu. Mimi ni Selina Joseph Matuja, shukran sana Baba Padri Vitalis James Kasembo, paroko wa parokia ya Mburahati, lakini pia ni mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Hatuna la ziada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.